Surat Maryam imeteremka Makka. Hii ni sura iliyoteremka Makka na hamna aya za Madina ila aya 57 na 71. Hisabu ya aya zake ni 98. Imeanzia kwa harufi moja moja kama sura nyingi nyinginezo. Ndani ya sura hii kipo kisa cha kuzaliwa Yahya bin Zakaria alayhi assalam. Zakaria alitamani mwana na hali kesha fikiria ukongwe na mkewe ni tasa. Na kimetajwa pia kisa cha Bibi Bikra Maryam alayhi salam na kumzaa kwake Masih alayhi salam. Kisha kikatajwa kisa cha Ibrahim alayhi salam na wito wake kulingania upweke wa Mwenyezi Mungu na alivyomtaka babake aache kuabudu masanamu na majibizano yao yaliyojiri kwa ajili ya masanamu na madaraka ya sheitani. Pia wameashiriwa manabii wengine katika dhuria za Ibrahim, nao Ismail na Ishaq na dhuria wa Ishaq. Tena kikagusiwa kisa cha Idris alayhi salam, na tena Mwenyezi Mungu Subhanahu akataja habari za waliofuatia wakaja baada ya manabii, watu watiifu na wengine maasi. Na akataja kuwa pepo ndiyo malipo ya waumini na moto ni malipo ya makafiri. Na akazitaja hali za makafiri katika Jahannam. Na tena Subhanahu akagusia ya wapotovu wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana. Na Subhanahu amebainisha cheo cha Qur'an na amewaonya makafiri na amepiga mifano ya watavyoteketea wanaoasi manabii. Na akaashiria kwamba hao wamepotea kabisa, hawakuacha hata ukumbusho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
كاف ها يا عين صاد.
Kaf Ha Ya Ain Sad.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Huu ni ukumbusho wa rehma ya Mola wako mlezi kwa mja wake Zakaria.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Alipomwita Mola wake mlezi kwa siri,
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
akasema, Mola wangu mlezi, mafupa yangu yamedhoofika na kichwa kinameremeta kwa mvi. Wala Mola wangu mlezi sikuwa mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Na hakika mimi nawahofia jamaa zangu baada yangu, na mke wangu ni tasa, basi nipe mrithi kutoka kwako,
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
atakaye nirithi mimi na awarithi ukoo wa Yaakub. Ewe Mola wangu mlezi, na umjalie awe mwenye kuridhisha.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ewe Zakaria, hakika sisi tunakubashiria mwana, jina lake ni Yahya. Hatujapata kumpa jina hilo yeyote kabla yake.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Akasema, ewe Mola wangu mlezi, vipi nitakuwa na mwana na hali mke wangu ni tasa, na mimi nimeshafikia ukongwe katika uzee.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Akasema, ndiyo hivyo hivyo amesema Mola wako mlezi. Haya ni mapesi kwangu, Na hakika mimi nilikwisha kuumba wewe zamani na hali hukuwa kitu.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا.
Akasema, Mola wangu mlezi nijalie ishara. Akasema, ishara yako ni kuwa hutasema na watu kwa masiku matatu na hali ni mzima.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Basi akawatokea watu wake kutoka mihirabuni, akawaashiria, msabihini Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا
Ewe Yahya, kishike kitabu kwa nguvu, nasi tulimpa hikma angali mtoto.
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا
Na tukampa huruma itokayo kwetu na utakaso, na akawa mcha Mungu.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Na akawa mwema kwa wazazi wake, wala hakuwa jabari muasi.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Na amani iwe juu yake siku ya kuzaliwa, na siku ya kufa, na siku ya kufufuliwa.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Na mtaje Mariamu katika kitabu pale alipojitenga na jamaa zake mahali upande wa mashariki.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea roho wetu, akajifananisha kwake sawa na mtu.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Akasema, hakika mimi najikinga kwa mwingi wa rehma aniepushe nawe, ukiwa ni mcha Mungu.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Akasema, hakika mimi ni mwenye kutumwa na Mola wako mlezi, ili nikubashirie tunu ya mwana aliyetakasika.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Akasema, nitampataje mwana hali mwanadamu yeyote hajanigusa wala mimi si kahaba?
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Akasema, ndiyo hivyo hivyo, Mola wako mlezi amesema, haya ni mepesi kwangu, na ili tumfanye kuwa ni ishara kwa watu na rehma itokayo kwetu, na hilo ni jambo lililokwisha hukumiwa.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Kisha uchungu ukampeleka kwenye shina la mtende, akasema, laiti ningelikufa kabla ya haya Na nikawa niliyesahaulika kabisa.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Pakatangazwa kutoka chini yake, usihuzunike. Hakika Mola wako mlezi amejaalia chini yako kijito kidogo cha maji.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Na litikise kwako hilo shina la mtende, utakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Basi kula na kunywa na litue jicho lako. Na pindi ukimwona mtu yeyote basi sema, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu ya kufunga. Kwa hivyo leo sitasema na mtu.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Akenda naye kwa jamaa zake amembeba. Wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha ajabu.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Ewe dada yake Harun, baba yako hakuwa mtu muovu, wala mama yako hakuwa kahaba.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Akawaashiria, wakasema, vipi tumsemeze aliye bado mdogo yumo katika mlezi?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا
Akasema, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Amenipa kitabu na amenifanya nabii.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا
Na amenijalia ni mwenye kubarikiwa popote pale niwapo. Na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Na nimtendee wema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, na siku nitakayokufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Huyo ndiye Isa mwana wa Mariamu. Ndiyo kauli ya haki ambayo wanaifanyia shaka.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwa na mwana subhanahu, yeye ametakasika. Anapolihukumia jambo basi huliambia tu kuwa likawa.
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Na hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi. Basi muabuduni yeye.
Hii ndiyo njia iliyonyoka.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Lakini makundi yakahitilifiana wao kwa wao. Basi ole wao hao waliokufuru kwa kuhudhuria siku iliyokuu.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Watasikia na wataona vizuri vilioje siku watakayotufikia. Lakini madhalim sasa wamo katika upotovu ulio dhahiri.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Na waonye siku ya majuto itakapokatwa amri, nao wamo katika ghafla wala hawaamini.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Hakika sisi tutairithi ardhi na walio juu yake, na kwetu watarejeshwa.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Na mtaje katika kitabu Ibrahim, hakika yeye alikuwa mkweli nabii.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Alipomwambia baba yake, ewe baba yangu, kwa nini unaabudu visivyosikia na visivyoona na visivyokufaa chochote?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ewe baba yangu, kwa yakini imenifikia elimu isiyokufikia wewe. Basi nifuate mimi, nami nitakuongoza njia iliyo sawa.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ewe baba yangu, usimwabudu sheitani. Hakika sheitani ni mwenye kumuasi mwingi wa rehma.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ewe baba yangu, hakika mimi naogopa isikupate adhabu inayotoka kwa mwingi wa rehma, ukaja kuwa mwenziwe sheitani.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Akasema, unaichukia miungu yangu ewe Ibrahim? Kama huachi, basi lazima nitakupiga mawe na niondokele mbali kwa muda.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Akasema, salamun alaika, amani iwe juu yako. Mimi nitakuombea msamaha kwa Mola wangu mlezi. Hakika yeye ananihurumia sana.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Nami najitenga nanyi na hayo mnayoyaabudu badala ya Mwenyezi Mungu. Na ninamuomba Mola wangu mlezi, asa nisiwe mwenye kukosa bakti kwa kumuomba Mola wangu mlezi.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Basi alipojitenga nao na yale waliokuwa wakiabudu badala ya Mwenyezi Mungu, tulimpa Ishaq na Yaakub na kila mmoja tukamfanya nabii.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Na tukawapa rehema zetu na tukawajalia kupewa sifa za kweli tukufu.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Na mtaje Musa katika kitabu. Hakika yeye alikuwa ni mwenye kuchaguliwa na alikuwa mtume nabii.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Na tulimwita upande wa kulia wa mlima na tukamsogeza kunong'ona naye.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Nasi kwa rehema zetu tukampa nduguye Harun awe nabii.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Na mtaje katika kitabu Ismail, bila shaka yeye alikuwa ni mkweli wa ahadi na alikuwa mtume nabii.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Na alikuwa akiwaamrisha watu wake sala na zaka, na alikuwa mbele ya Mola wake mlezi mwenye kuridhiwa.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
Na mtaje katika kitabu Idris, hakika yeye alikuwa ni mkweli nabii.
ورفعناه مكانا عليا.
Na tulimuinua daraja ya juu.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Hao ndio waliowaneemesha Mwenyezi Mungu miongoni mwa manabii katika uzao wa Adam, na katika uzao wa wale tuliowapandisha pamoja na Nuhu, na katika uzao wa Ibrahim na Israel, na katika wale tuliowaongoa na tukawateua. Wanaposomewa aya za mwingi wa rehma huanguka kusujudu na kulia.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Lakini wakaja baada yao walio wabaya, wakaacha sala na wakafuata matamanio, basi watakuja kuta malipo ya ubaya.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Isipokuwa waliotubu, wakaamini na wakatenda mema, hao basi wataingia peponi wala hawatadhulumiwa chochote.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
Bustani za milele alizoahidi Rahmani waja wake katika siri, Hakika ahadi yake hapana shaka itafika.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Humo hawatasikia upuzi ila salama tu, na watapata humo riziki zao asubuhi na jioni.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Hiyo ndiyo pepo tutayowarithisha katika waja wetu waliokuwa wacha Mungu.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Wala hatuteremki ila kwa amri ya Mola wako mlezi. Ni yake yeye yaliyoko mbele yetu na yaliyoko nyuma yetu na yaliyomo katikati ya hayo. Na Mola wako mlezi si mwenye kusahau.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yake, basi muabudu yeye tu na udumu katika ibada yake. Je, mnamjua mwenye jina kama lake?
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Na mwanadamu husema hivyo, nitakapokufa, ni kweli nitafufuliwa niwe hai tena?
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Je, hakumbuki mwanadamu ya kwamba tulimuumba kabla na hali hakuwa chochote?
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Basi naapa kwa Mola wako mlezi, kwa yakini tutawakusanya wao pamoja na mashaitani, kisha tutawahudhurisha kuizunguka Jahannam, nao wamepiga magoti.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Kisha kwa yakini tutawatoa katika kila kundi wale miongoni mwao waliozidi kumuasi Ar-Rahman, mwingi wa rehma.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Tena hakika sisi tunawajua vyema zaidi wanaostahiki kuunguzwa humo.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Wala hapana yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia. Hiyo ni hukumu ya Mola wako mlezi ambayo lazima itimizwe.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Kisha tutawaokoa wale waliocha Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi, waliokufuru huwaambia walioamini, lipi katika makundi mawili lenye cheo kizuri na lililo bora barazani?
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Na kaumu ngapi tuliziangamiza zilizokuwa na mapambo mazuri zaidi na wazuri zaidi kwa kuwatazama.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Sema, walio katika upotofu basi Ar-Rahmani mwingi wa rehma atawapururia muda mpaka wayaone walioonywa, ama ni adhabu au ni saa. Hapo ndipo watapojua ni nani mwenye makao mabaya na mwenye askari dhaifu.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Na Mwenyezi Mungu huwazidishia uongofu wenye kushika uongofu, na mema yenye kudumu ni bora katika malipo mbele ya Mola wako mlezi, na yana mwisho mwema.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Je, umemwona aliyezikanya ishara zetu na akasema, kwa hakika mimi nitapewa mali na wana?
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Kwani yeye amepata habari za ghaibu au amechukua ahadi kwa Ar-Rahmani mwingi wa rehma?
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Hasha, tutaandika anayoyasema, tutamkunjulia muda wa adhabu.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Na tutamrithi hayo anayoyasema, na atatufikia mtupu peke yake.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Na wamechukua miungu mingine badala ya Mwenyezi Mungu ili ati iwape nguvu.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Sivyo kabisa, wataikataa hiyo ibada yao na watakuwa ndiyo dhidi yao.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Kwani huoni ya kwamba tumewatuma mashaitani kwa makafiri wawachochee kwa uchochezi?
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Basi usiwafanyie haraka, sisi tunawahesabia idadi ya siku zao.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Siku tutayowakusanya wacha Mungu kuwapeleka kwa Ar-Rahmani mwingi wa rehma kuwa ni wageni wake.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Na tukawachunga wahalifu kuwapeleka Jahannam hali ya kuwa wana kiu.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Hawatakuwa na mamlaka ya uombezi ila wale waliochukua ahadi kwa Ar-Rahmani mwingi wa rehma.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Na wao ati husema kuwa Ar-Rahman mwingi wa rehma ana mwana.
لقد جئتم شيئا إدا.
Hakika mmeleta jambo la kuchusha mno.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa hilo, na ardhi kupasuka, na milima kuanguka vipande vipande.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Kwa kudai kwao kuwa Ar-Rahman mwingi wa rehma ana mwana.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Wala hahitaji Ar-Rahman mwingi wa rehma kuwa na mwana.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Hapana yeyote aliyomo mbinguni na ardhini ila atafika kwa Ar-Rahman mwingi wa rehma Kuwa ni mtumwa wake.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Yeye hakika amewadhibiti na amewahisabu sawa sawa.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Na kila mmoja katika wao atamfikia siku ya kiyama peke yake.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Hakika walioamini na wakatenda mema, Ar-Rahman mwingi wa rehma atawajalia mapenzi.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Na hakika tumeifanya nyepesi kwa ulimi wako ili uwabashirie kwayo wacha Mungu na uwaonye kwayo watu wabishi.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Na hakika tumeifanya nyepesi kwa ulimi wako ili uwabashirie kwayo wacha Mungu na uwaonye kwayo watu wabishi.